Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati Ditram Adrian Nchimbi akiwa anasubiria tu mkataba wake uishe rasmi ili atafute malisho mapya, Dar es Salaam Young Africans imeachana na aliyekuwa nyota mpya ndani ya klabu hiyo ambaye alikuwa akisubiria dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kusaini mkataba na klabu hiyo inayoongoza msimamo wa NBC Premier League, Mghana Geoffrey Nyarko. Geoffrey Nyarko alitua nchini kujiunga na Dar es Salaam Young Africans, lakini hata hivyo alikuta dirisha kubwa la usajili tayari limefungwa. Mabosi wa Dar es Salaam Young Africans walitaka kujiridhisha na uwezo wa star huyo kutoka nchini Ghana ili aweze kusajiliwa kupitia dirisha dogo la mwezi Disemba. Geoffrey Nyarko ambaye anacheza nafasi ya winga kwa mara ya kwanza alionekana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakati timu hiyo ikicheza mechi ya kirafiki dhidi ya JKU ya Zanzibar kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwenye kikosi cha Nabi kilichoenda Zanzibar kwa ajili ya kucheza michezo ya kirafiki kujiandaa na michezo ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Namungo FC, nyota huyo hakuwepo kwenye kikosi hicho cha wana wa Jangwani. Kufungiwa vioo kwa Geoffrey Nyarko kunaonyesha kuwa uongozi na benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africans hawajaridhishwa sana na uwezo wake. Bado Yanga inazo nafasi mbili za kujaza za wachezaji wa kimataifa na huenda wakapatikana wakati wa dirisha dogo la mwezi Disemba na kuendelea kukiimarisha zaidi kikosi hicho ambacho hadi sasa kinatisha kwelikweli na hivyo kutisha zaidi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.